Hamna.
Tabia zake.
Hamna msichana wa Mtanzania anamkataa Harmonize. Hamna. Sema Harmonize tu mwenyewe ameona huu sio muda tena wa kuwepo Tanzania. Ameona moyo wake bora upeleke mbele mbele. Ya, nimependa kwa hilo. Hayo ni maamuzi tu ya mtu. Unajua mapenzi? Ya, mwingine akachukua demu Uingereza, mwingine akachukua msichana wa Nigeria, mwingine akachukua msichana hivyo. Ni kwa kila mmoja na chaguo lake na kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo kwa Harmonize alichokifanya kwangu mimi inapendeza. Na kama mtoto wa kiume lazima uache mwanamke umchukue mwanamke zaidi ya yule. Ya, na ndo alichokifanya.
Wanakuambia Harmonize kaona Tanzania kashavuruga vuruga sana watoto wa watu, katembeza tembeza sana, kaamua aende nchi jirani ame sasa.
Katika mwanamuziki ambaye hajafanya vitu vingi sana vya ajabu ajabu Tanzania ni Harmonize. Harmonize wasichana ambao mimi nafahamu mpaka sasa hivi waliotembea nao ni zaidi ya wanne tu.
Wanne tu. Kuna wengine kimya kimya hajulikani.
Sasa tumeshasema kimya kimya.
Yule aliozaa naye yule. Kimya kimya yule.
Ah, yule huwezi kusema kimya kimya kwa sababu kashazaa naye. Ndo wanne huyo, aweza kawa watano. Lakini sijaona kama anapanga foleni sana. Ni mtu ambaye kidogo ana busara kwa watu. Anawajali sana.
Naona anatamba.
Acha atambe, pesa si anayo. Kama una huwezi kuchukua piskari kama zile.
Acha masiara.
Tutachukua mandenga yetu haya haya mjini mjini hapa nini? Kesho na kesho kutwa timu, unajua? Lakini ukiwa na pesa lazima kwanza utulize akili unavyomchagua mwenza. Na Harmonize amefanya kitu kizuri kukaa muda mwingi zaidi ya muda mwingi sana kakaa yani. Yeah. Kwa amepata muda mwingi sana kumtafuta mtu wake wa karibu then kampata. Sasa kama kuna mtu mwingine anatokea huko anasema kwamba Harmonize kanichukulia demu wangu sijui nani. Kila siku naongea huyu mtu akapimwa akili. Achibaba kidogo naona kama anaanza kupagawa. Hayuko sawa kisaikolojia.
Wanakuambia ule mzigo wa Harmonize kama unaweza kumzidi nguvu Harmonize eti hawezi kummiliki mtoto kama yule.
Harmonize anapenda vitu kama vile maini maini. Amjisemea moja yako maini maini. Harmonize anapenda maini maini. Apendagi ile mifupa mifupa, si unajua? Haona ataiumiza bure mambo akawa mengi. Si unajua mtoto anapiga gym yule. Sasa lazima una maini maini kwamba uongo hata ukimwangukia unaangukia kwenye ini yani. Si unajua babu? Unamchukua mwanamke rafiki yangu kama mbao, atakuumiza.
Umeona?
Mwenyewe unaona gentleman yule pale, giant yule lazima achukue mtu kidogo ambaye anafanana naye. Hata ukitembea naye nini unajua yes. Mnyamwezi yuko na shia. Anasipati picha la Makonda akirudi mjini hapa na yule demu.
Nimeona Kajala anaweka vijembe kweli kweli.
Yule bwana atuache kidogo.
Anakwambia mtoto uliomfundisha kuoga hakusumbui kichwa, eti kamfundisha kuoga Harmonize.
Sasa yeye ndo amefundishwa kuoga. Yeye ndo amefundishwa, yeye ndo amepelekwa utotoni na Harmonize. Si ashazeeka yule mzee. Yule bibi, Harmonize kamtoa huyu bibini kamleta ujanani. Ana shine sasa hivi. Anaanza kuleta jeuri. Kajala alishapotea kwenye media.
Anasema kamfundisha kuoga. Alikuwa hatakati.
Bana hamna kitu kama hiko. Kajala alishapotea kwenye media. Harmonize alivyojitafuta akapata hela akamchukua Kajala akawa naye. Mwisho wa siku wakaachana. Hayuko anamjua nani hapa Kajala tena. Harmonize kamrudia Kajala, Kajala followers wakazidi na viewers. Amemwacha sasa hivi, nenda kwenye account yake, watu wameshuka. Umeelewa sijui? Kwa maana yake ni kwamba tumemtoa kwenye uzeeni tukamleta utotoni. Ameshindwa kucheza na utoto, tumemrudisha uzeeni. Inatosha.
Wataka kusema Kajala anaumia na maana.
Sasa hivi tumemchukua mtoto mwenzetu. Na Harmonize sasa hivi tumemwambia mchukue kijana mwenzio. Hawa wazee unaona kama watakuzeesha mapema. Yeah, tumemchukua mtoto ana miaka 24 sijui 25 yule. Safi kabisa. Alafu na mbunga mmoja anatoka huko anasema demu wangu ule. Sijui nini, sijui kufanyaje. Hivi nyinyi Chibaba yuko sawa?
Hii inawezekana.
Sasa kama Chibaba anasema demu ni wa kwake, atuoneshe picha. Sio kwamba picha wako kichumbani wanazagamuana, hako. Atuoneshe picha wako hotelini au wako klabu. Huwezi kuwa na mtoto bila kutoka naye. Huwa ametoka sehemu 1 2 3 9 10 au sio bwana? Ya, wako bichi, wako wapi, wako wapi. Kuna mipicha kibao ya kumbukumbu. Ya nayo kama ushahidi. Kwanza Chibaba afya yake na maisha yake na yule demu, mbona vitu viwili tofauti?
Hawezi kumiliki.
Hata siku moja.
Lakini anasema na yeye.
Sasa Mvungi Flora akamshinda na familia yake, atamweza mtoto kama yule gharama?
Anasema yeye ana pesa kuliko Harmonize. Sasa Harmonize cha mtoto.
Nani?
Baba.
Nani hela?
H Baba anasema hivi.
Chibaba naye anatembelea magari ya dalali ya kuna dalali mjini hapa.
Kwani H Baba dalali?
Sasa unajua kinachomweka mjini nini? Chibaba si dalali. Kwani Chibaba anaimba au msanii?
Sasa msanii anafanya kazi kaje?
Chibaba kashafeli bana wewe bana wewe.
Kajiji wa Wasafi.
Wapi?
Wasafi anasema Kajiji.
Kivuli hicho babu tujue kabisa ana kazi kumbe mipango ana mshahara, ana posho, ana nini?
Anasema analipa milioni 15 Wasafi Bet kila mwezi.
Subutu. Kwa kazi gani 15 kwa mwezi?
Balozi.
Huyo mmoja mwenyewe achukue 15. Mwambine mwenyewe balozi achukue 15. Wewe vipi bwana? 15 mchezo kwa mwezi? Mara mwaka? Si ushaacha kazi yenyewe unaenda kutajirika huko. Hana kazi ya Chibaba mjini. Mimi namshauri atafute kazi za kufanya.
Akianza kuwazungumza zungumzia watu kama hivi, anawapa watu kiki tu, anawasogeza watu mbali.
Anakwambia Harmonize, niachie mwanamke wangu. Unanitafuta kijana. Sitaki ugomvi na wewe, niachie mwanamke wangu.
Mwanamke wa H Baba ni Flora ambaye ameshindwa kumlea, ameshindwa kulea familia, ndio anatakiwa achukue familia yake alee. Harmonize mwenzake amechukua familia yake analea. Mwambie naye kachukua watoto wake analea. Ah, yeye anahangaika kwa kuzungumza zungumzia watu kwenye media, si ndio? Achukue familia yake alee. Yeye ameshindwa kumiliki Flora. Ataweza kumiliki piskali kama ile ya Paul Kagame? Mtoto kama yule pale msuko wake tu akiambia na shida ya kwenda saluni. Si anakufa kwa pressure yule. Mtoto kama yule pale akikwambia na shida ya kwenda barber shop, kwenda kuweka bling bling nywele, kucha na ngozi. H Baba anapitia wapi jamaa? Ataenda kuchukua hela kwa Mwambino au? Huyo Mwambino mwenyewe anamtamani yule, hata anamwambia sikupi hela wewe. Vipi? Nipe mimi nipe mimi show.
Anasema hivi baba.
Sasa kwa mfano kama ndio kwa Mwambino ndo anamiliki, yaani kwa H Baba anamiliki ile show. Alafu ndo ameenda kwa mbele kwa Mwambino, Mwambino angemwambia nini? Angemwambia mlete huko nimpeleke saluni.
Amchukue yeye. Bwana, taarifa ambazo nimezipata wanakuambia eti yule mdada yule ambaye ndio mwanamke wa Harmonize kule Rwanda kule ni mdangaji eti Harmonize yule kaokota mdangaji, hamna mwanamke pale.
Amtie kwa lori ampeleke saluni.
Eti mdanga.
Swali lako zito.
Sasa wanakuambia eti si story, wanakuambia kwamba yule mwanamke ambaye Harmonize yuko naye anatamba naye sasa hivi kule Rwanda ni mdangaji tu. Hata hamna aibu.
Mdangaji. Sasa bana, hata hapa tulikuwa na wadangaji.
Si yule pale ambaye Harmonize yuko naye sasa hivi?
Sawa, wadangaji hata hapa Tanzania wapo na tumeshakuwa nao. Popote wadangaji wapo kama wanataka hivyo.
Eh?
Hata hapa tulikuwa na wadangaji.
Kwa hiyo Harmonize kachukua mdangaji.
Sasa hiyo si unaongea wewe? Hiyo unaongea wewe na dingano zako.
Basi ndio inaelezwa hivyo manager.
Hatuwezi kuchukua mdangaji. Tungetaka kuchukua wadangaji tusingechukua Rwanda, tungeenda Marekani, wapo wadangaji kibao. Tutana wazungu walienda shule.
Kaamua kuchukua wa mbali kwa sababu hawana swaga nyingi.
Tungelichukua danga, tungeenda Marekani madanga kwa kibao tu tungeleta hapa. Tena mzungu alienda shule afu mdangaji. Kwa nini tumeenda pale kwa Paul Kagame?
Lakini Harmonize hadumu kwa mahusiano, nakwambia za akaachwa kesho kutwa. Anatamba sana.
Ah, mapenzi na nyota. Unaweza ukawa na demu leo, unaweza ukaoa leo, kesho ukaacha. Wewe unaona ndoa leo watu wanaoa kesho wanachana. Ni vitu vya kawaida tu.
Sasa nakwambia Harmonize anaachwa yeye.
Harmonize hajawahi kuachwa.
Eti ameachwa na Brianna, ameachwa na Sara, ameachwa na Kajala.
Sasa kuna mwanamke anayependa kumwacha Harmonize? Kuna mwanamke gani ambaye anapenda kumwacha Harmonize? Yaani kuna mwanamke gani ambaye anaweza akasubutu akamwacha Harmonize?
Kwani Harmonize ameachwa yeye na wanawake?
Vipi baba, watu sasa wataka hela wewe. Sasa Harmonize pesa anayo. Kuna mwanamke sasa kwenda kudanga kwa Harmonize? Wewe vipi?
Kwa Harmonize ni mpango mzima.
Wanawake wote wanamtamani mwamba. Sema mwamba hana time. Ndio maana enda zake nchi hii, anachukua nchi hii, anachukua nchi, anabadilisha nchi tu. Sasa hivi tumeenda kwa Paul Kagame, tumechukua piskali, haijashuka mjini hapa bado. Ikisha shuka hapa ndio mtajiuliza sasa mdangaji sio mdangaji. Alafu safari hii hatujamchukua jambazi.
Wanakwambia kafanya hivyo kumuumiza Kajala, ndio maana kaita pisi ile ambayo imenona nona hivi ile ule.
Angetaka kumuumiza Kajala, angeamua kumuumiza Kajala, angewaumiza wengi sana. Hajamuumiza Kajala. Angetaka kumuumiza Kajala asingekuwa na sasa hivi yuko single. Tulivyoachana Kajala, Harmonize yuko kimya mpaka sasa hivi. Angetaka kumuumiza hivyo, basi angekuwa ameshamuumiza long time ago.